Ni takribani miezi 6 ya machozi ya Bi Lois Machibula, mkazi wa kijiji cha Mwamaguha wilayani Misungwi, baada ya kuondokewa na mwanaye wa kiume aliyefahamika kwa jina la Kasela Temanya aliyekuwa na umri wa miaka 24. Bibi alimpoteza mwanaye kwa kile kilichoelezwa aliuawa akiwa machungani na wenzie.
Nikienda kabisa kwa wenye familia yao nikawakuta wapo wote wenye famili, mama na baba mwenye famili na watoto wao wote. Wakaniambia hivi, mimi Kasela nilikuwa tunachunga naye, lakini mwenzangu alichukua fimbo na koti lake alikuwa ananyanyua juu ya ng'ombe zikakimbia. Wakati mwingine nikamkosa simuoni. Nikamwambia hivi, mligombana na wanajeshi? Hamna, hatukugombana kabisa. Mwanajeshi alikuwa anapiga bunduki yake inalenga chini, ilikuwa inalenga chini, ilikuwa inafanya pu pu pu, akumpiga kabisa mwanajeshi. Akaniambia hivyo, wote family nzima ilikuwepo. Sijui kabisa, sijui alikuwa na kosa gani naye, sijui alikuwa na wivu gani naye, sijui mimi.
Bibi huyu baada ya kuelezwa na majirani zake kuwa mwanaye ameuawa akiwa machungani, japo hakuelezwa chanzo cha kifo cha mwanaye hadi anauawa. Ndugu wakaanza jitihada za kuutafuta mwili wa mpendwa wao kwa siku 2 bila mafanikio. Kwa mara nyingine, mama mzazi wa marehemu akaamua kurudi kwa majirani kujiridhisha, akidhani huenda atapata majibu.
Wakamtafuta siku ya kwanza hawamuoni, siku ya pili hawamuoni. Nikaenda kabisa kwenye famili hiyo nikawakuta wapo mzee wa hapo na mgikuru wa hapo na kijana wao. Nikawaulizia, wewe Kisi, mwenzako ameenda wapi? Tulikuwa tunakimbizana naye, sasa ameenda wapi? Hamna, tulikuwa tunakimbizana naye tu, alikuwa ananyanyua koti lake. Mligombana na wanajeshi? Hamna, hatukugombana na wanajeshi, hatukugombana kabisa. Mwanajeshi alikuwa anapiga bunduki yake inalenga chini. Walienda polisi akashikwa nani Kisi aliyekuwa anachunga naye. Baadaye wakamtoa, akatolewa kwamba hana kosa, eti ameuawa na mwanajeshi. Kasela kugombana mwanajeshi, amekimbia, alikuwa ananificha hivyo, amekimbia. Tukashuhudia kwamba amekimbia, amekimbia.
Bibi huyu anasimulia jambo la kushangaza. Baada ya siku 3 mwili wa kijana wake ulipatikana kwenye shamba la mifugo la serikali Mabuki lililopo wilaya ya Misungwi, huku baadhi ya sehemu ya mwili ikionekana kutobolewa.
Siku ya pili yake Kasela wakamuona amekufa, lakini yeye Kisi alikuwa anatuambia kwamba amekimbia, amekimbia. Wazo langu mimi, kwa nini walifisha kama mwanajeshi aliua na kusema moja kwa moja kwamba mwenzangu amefanya hivi, kwa nini walifisha mpaka siku 2? Walifisha kwa nini? Na kusema tu moja kwa moja mwenzangu amefanya hivi, hata kuenda kuokolewa hata na hospitali akapelekwa. Kwa nini walifisha mpaka siku 2? Ya tatu ndio wakamuona. Kwa nini mwanangu afe kinyama na macho wamemtoboa? Askari wanatoa hata macho na kwenye uso huu kuwa na godagoda na matope akapakwa. Wameumua kinyama kinyama kabisa. Mwanangu amekufa kifo ka kinyama kabisa.
Bi Lois anakielekezea kilio chake kwa mamlaka kulitazama upya tukio hili, kwani kijana wake alibaki kuwa msaada kwa familia, ila leo hayupo tena.
Nimekosa msaidizi, alikuwa huyo huyo na kijana nilikuwa nao wawili tu, lakini sasa nimekosa kabisa wa kunisaidia kama katika famili yangu nimekosa. Nilikuwa naye huyo huyo mtoto wangu, nilikuwa naye huyo huyo tu. Nimeumia, nimeumia. Naomba kabisa na Mungu anisaidie tukio hili lifanikiwe, na moyo hata ukiamka tu unafanya hivi moyo hautulii. Mpaka sasa hivi nalia, mpaka sasa hivi nalia. Hata ukiamka usiku unaanza kulia. Mimi naomba serikali nisaidie, naomba nisaidie. Nimeumia mno, nimeumia mno.
Kwa kuwa taarifa za kifo cha mpendwa wao zilionyesha kuwa ameuawa, ndugu walianza jitihada za kufuatilia kujua ukweli wa tukio hilo. James Kumalija ni mjomba wa marehemu, anaeleza kilichojiri baada ya kwenda kituo cha polisi.
Wakati marehemu anapatikana kwenye eneo husika, mimi nilikuwa kituo cha polisi.
Na baadaye nikarudi kwa ajili ya kuhudhuria kuona mwili wa marehemu tunauzikaje. Na baada ya kuzika huo mwili wa marehemu, mimi mwenyewe ilibidi nifuatilie kwa kina sana. Nimeendelea kufuatilia. Bahati nzuri nikamkuta na yule ambaye tulikuwa tunamtuhumu, kwa sababu huyo mtuhumiwa mkuu ni ambaye alikuwa ni Christopher George. Huyo Christopher George na ndio aliyemwita asubuhi hiyo ya tarehe 22. Akamwita kwamba njoo tuchungie huku, kuna nyasi nyingi, njoo tuchungie huku. Na baada na akasema naye ametoa ng'ombe zake akamfuata huyo Christopher George kwenda kuchunga pamoja naye. Lakini cha kushangaa huyo Christopher George maelezo yake yalikanganya, kwa sababu alisema kwamba tulikimbiza ng'ombe zetu na Kasela, na Kasela alivua koti lake akawa anatishia ng'ombe huku tunakimbiza ng'ombe, lakini mwenzangu kustukia Kasela simuoni, ikawa ni maajabu ambayo hata sisi hatukuyaamini. Hakutaka hata kutoa ule msaada kwamba twendeni, tulikuwa tunachungia huku tukamsake mwenzetu. Mpaka ile siku ya pili baada ya kijiji kuamua kupiga kipenga cha kwenda kutafuta huyo marehemu, yeye akawa ndio kiongozi muhimu wa kwanza kabisa. Akasema, jamani, wenye mwano, hebu tuelekee huku, msiende huko, nifuateni mimi. Mwano wote ulimfuata, hawakupiga hata hatua ngapi, marehemu akawa amepatikana amefichwa kwenye kichaka. Ni kama vile marehemu alitolewa sehemu ya tukio alikouawa akahamishiwa pale ili kusudi waweze kumpata raia watakayomtafuta.
Akiwa kituo cha polisi Misungwi, Bwana Kumalija anadai hakupatiwa ushirikiano kama alivyotarajia, hiyo ikamfanya kuwa na maswali ya kujiuliza.
Vyombo vya ulinzi sikupata msaada wowote, kwa sababu mkuu wa kituo aliweka mafuta gari lake, akaweka na maafande kuja kufuatilia hilo tatizo, lakini matokeo yake ndani ya askari aliyekuwa na faili hilo na ndio akawatipu wale ambao ni wahalifu ili waondoke kwenye eneo wasije kukamatwa. Unapokwenda kufanya kazi labda ya kutia ambushi kwenye mji, unaweza ukatia ambushi kumbe ukaambulia wameachwa mbwa tu pale, lakini ukakosa binadamu. Nilimwambia haki haikutendeka. Tukaenda kumpata mganga mmoja aliyekuja kuwazindika zindiko la kwamba wasifuatiliwe, ndio akakamatwa na mgonjwa mmoja, ndio wakapelekwa kituo cha polisi.
Baada ya kupata majibu kutoka kwa jeshi la polisi wilaya ya Misungwi kuwa linamshikilia askari wa Suma JKT Kilayo Marwa ambaye ni mlinzi wa shamba la mifugo la serikali Mabuki, kwa mujibu wa mjomba wa marehemu, familia haikukubaliana na taarifa hiyo, kwani wanadhani kuna ukweli umepindishwa.
Mpaka sasa hivi wahusika hawajakamatwa. Sosi ni nini? Ni rushwa. Kwanza mmemshtaki mtu ambaye angeweza kuwasaidia kama ushahidi, yule aliyekuwa anachunga naye mmemtuhumu kwamba eti ndio muuaji, na muuaji aliyeua ni askari. Sasa sisi wenyewe tulivyoshuhudia mwili wa marehemu haukuwa na risasi. Sasa kwa kuwa nilikuwa kwenye ofisi ya mtu, sisi tukaogopa, tukaheshimu ofisi ya serikali, ila yeye angekuwa stendi tu tungeweza kumtukana, ajui kazi. Hakuna upelelezi wa mauaji unaochukua wiki moja watu wakatolewa nje. Upelelezi gani huo?
AyoTV tumempata kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza SACP Wilbrod Mutafungwa amekubali kutupa ufafanuzi, huku akieleza tukio la kuuawa kwa kijana Kasela Temanya linahusishwa na askari wa Suma JKT ambaye yuko nje kwa dhamana. Kamanda Mutafungwa anafafanua zaidi.
Ilikuwa ni majira ya saa 3 za asubuhi huko katika shamba la mifugo la Mabuki Farm. Ulionekana mwili wa mwanamume, mtu ambaye jinsia yake ni ya kiume, na mtu huyo alikuwa amefariki, na tayari wakati mwili huo unaonekana ulikuwa umekwisha anza kuharibika. Mwili huo ulikuwa na matundu kadhaa ya risasi huko mgongoni, na mwili huo ulikuwa umevimba kama nilivyosema, ulikuwa umekwisha anza kutoa harufu na ulikuwa umeanza kuharibika. Maafisa wa upelelezi pamoja na daktari Mara moja walifika eneo la tukio hilo katika shamba la mifugo la Mabuki na kubaini kwamba ni kweli yule mtu alikuwa amefariki huku akiwa na matundu ya risasi mgongoni. Na mtu huyo ilionekana baada ya kumfanyia uchunguzi kwamba alikuwa amepoteza maisha kutokana na kupigwa risasi. Risasi aina ilitoka kwenye silaha aina ya pump action, ambayo kawaida risasi aina ya pump action ikipiga risasi moja gololi utapakaa. Kwa hiyo alikuwa na matundu madogo madogo ya risasi katika mwili wake kama vipande vya risasi ambavyo vilimlipukia. Na baada ya kukagua mwili kama nilivyosema hapo awali, walithibitisha kwamba huyu mtu alikuwa amefariki na mwili wake ulikuwa umeharibika. Katika eneo la tukio, baada ya ukaguzi, jeshi la polisi pia waliweza kupata ganda moja la risasi iliyokuwa imetumika kwenye silaha aina ya shotgun pump action. Katika uchunguzi ilibainika kuwa kijana huyo alikuwa na vijana wenzake ambao walikuwa na mifugo na waliingia na kuchunga ng'ombe zao kwenye shamba la serikali la Mabuki, ambalo shamba hilo linalindwa na walinzi wa kampuni ya Suma, yani Suma JKT. Tuliweza kugundua kuwa tukio hilo la kuingia na kuchunga lilikuwa limetokea tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu mchana, ambapo wafugaji kadhaa wakiwa na makundi ya ng'ombe kutoka vijiji jirani kikiwepo hicho nilichokitaja, lakini pia akiwepo marehemu, waliingiza ng'ombe shambani, na kitendo cha kuingiza ng'ombe na wao kuingia katika hilo shamba la Mabuki kilikuwa ni kitendo ambacho ni kinyume na sheria na utaratibu uliowekwa kwenye ile shamba la serikali, kwa sababu lile shamba la serikali lipo kwa ajili ya mifugo ya serikali tu, na mifugo ya watu ambao ni wenyeji wa vijiji jirani na hapo wanaruhusiwa kuchungia kwenye maeneo yao, na kimsingi haruhusiwi kuingiza kwenye hilo shamba la Mabuki. Sasa wakati vijana hao wakiendelea kuchunga, akiwepo marehemu, ndipo walitokea walinzi wa Suma JKT ambao wamekabidhiwa dhamana ya kulinda shamba hilo na kuzuia wafugaji na mifugo ambayo inaingia kinyume na sheria katika shamba hilo. Walinzi hao wa Suma JKT walijaribu kuwakamata wale wafugaji na kukamata mifugo yao. Wale wafugaji walikataa kukamatwa huku wakiwa wanakimbia, lakini walipokabiliwa na hao askari walijaribu kuwashambulia walinzi hao wa Suma JKT kwa kutumia fimbo ambazo walikuwa wakichungia kule shambani. Wale walinzi wa Suma JKT walijihami, ndipo katika kujihami huko mlinzi mmoja ambaye alikuwa na silaha aina ya shotgun pump action alifyatua risasi moja ambayo vipande vyake viliweza kumpata huyo bwana Kasela Tungu mgongoni na kupelekea kifo chake. Tulifanya uchunguzi wetu na kuweza kumkamata huyo mlinzi wa Suma JKT ambaye ndiye aliyefyatua ile risasi kutoka kwenye silaha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo huyo mlinzi anaitwa Kilayo Mwita Marwa ambaye ndiye alikuwa mlinzi wa Suma JKT. Narudia jina lake, anaitwa Kilayo Mwita Marwa. Huyo alikamatwa na katika mahojiano ya kina yaliyofanywa na jeshi la polisi na katika wilaya ya Misungwi, mlinzi huyo alikubali kufanya tukio hilo la mauaji kwa kutumia hiyo silaha, ambayo hiyo silaha pia jeshi la polisi tuliweza kuipata. Silaha hiyo bado imeshikiliwa katika kituo cha polisi Misungwi kwa uchunguzi zaidi, na mahojiano yaliendelea. Ule mwili uliweza kufanyiwa postmortem na ukakabidhiwa kwa ndugu ambao tayari walikuwa wameshautambua kwa ajili ya kwenda kufanya mazishi. Kwenye hilo tukio watu kadhaa Wakiwepo wale vijana waliokuwa wamekwenda kwa ajili ya kuchunga kwenye ile shamba, walitafutwa, wakahojiwa, wakaandikwa maelezo kuhusiana na nini kilijiri kule shambani siku hiyo. Ilipofika tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu, mtuhumiwa aitwaye Kilayo Mwita Marwa, bwana huyu aliweza kufikishwa mahakamani kwa kosa la mauaji. Kesi ya mauaji namba 1 ya mwaka 2023 ilisajiliwa katika mahakama ya wilaya Misungwi, ambapo bwana Kilayo Mwita Marwa alishtakiwa kosa hilo la mauaji. Baada ya majarada haya kuwa yamepitiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, mshtakiwa huyu aliweza pia kushtakiwa kwa kosa la mauaji pasipo kukusudia, ambapo kitaalamu wanaita manslaughter. Na hivyo sasa hivi tunapoongea alipata dhamana. Kwa taarifa ambazo nimezipata kule wilaya Misungwi, alipata dhamana, yuko nje ya dhamana, kesi yake ikiendelea kule mahakamani. Lakini kwa upande mwingine wa hao walinzi wa yale mashamba, bado tunaendelea kuwakumbusha na tumewapa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba wanakuwa na matumizi ya nguvu za kadri katika kudhibiti matukio kama hayo yanapojitokeza katika maeneo yao. Matumizi ya silaha za moto iwe ni katika hali ya mwisho kabisa katika kukabiliana na usalama wa silaha yake au usalama wa maisha yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunasisitiza kusiwepo na matumizi ya ovyo ovyo tu ya silaha.
Naitwa Dula TZA na hizi ni ripoti kutokea Mwanza.